Wewe na magoti yako mko in a very toxic relationship. So unaangalia video zangu na kuinspire, unaanza mazoezi. A couple of weeks later, magoti yanauma kwa sababu ya mazoezi. So unaacha kufanya mazoezi kwa sababu ya maumivu ya magoti. Ile motivation ya kufanya mazoezi inakufa, unanenepa, unaanza kujichukia, roho inakusuta, unaanza mazoezi tena. A couple of weeks later, magoti yanaanza kuuma, then unapumzika, then yani it's a vicious cycle. 2025 ilivyoanza, ukasema huu ndo mwaka ambao nitakuwa na discipline, huu ndo mwaka ambao nitasimamia all my health goals, na ukasema Kili Marathon will be my target. So 2025 ikaanza and you stayed true to your word. Ukaanza mazoezi, magoti yalivyouma, this time you were like no excuses. Ukaenda ukachukua knee support, ukaanza kuvaa zile mnazovaaga kwenye magoti, ukaendelea na mazoezi, ukaenda Kili Marathon, ukakimbia kilomita zako 21, kilomita zako 10. Umerudi na ushindi mkubwa mentally, ushindi mkubwa emotionally, because you have proven to yourself kwamba you can do hard things. Lakini wa magoti yanauma. And now you're frustrated. Not only kwa sababu magoti yanauma, lakini kwa sababu you were excited kwamba Ramadan imekuja earlier this year, because then you get to spend time na Mungu kupanga mwaka wako. Lakini juzi ulipoenda msikitini baada ya kutoka Kili Marathon, umegundua kwamba huwezi kupiga magoti wakati wa kusujudu, magoti yanauma. So now what? Mambo, kwa jina naitwa Dr. Florence Kanozo. Mimi ni daktari, mwalimu na mkufunzi wa mazoezi ya viungo. Ningependa kukukaribisha kwenye series yangu ya Knee Pain and Knee Mobility Series itakayokuwa inarushwa kwenye channel yangu ya YouTube. Katika series hii tutaangalia hayo maumivu ya goti yakoje, nature yake ni ipi, na maumivu haya yana tabia ya kuwapata watu wa aina gani. Pili, tutaangalia ni condition zipi ambazo hazihusiani na ajali, yani usije na maumivu ya goti ambayo yamekuja kwa sababu ulipata ajali au ulifanyiwa operation au ulivunjika goti. No, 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 no. Condition ambazo hazihusiani na trauma au injury ambazo zinaambatana na maumivu hayo. Tutaangalia namna ya kuzidiagnose hizi condition, ushike wapi goti lako na ukisikia nini ujue, je, hii ni condition gani na nitaitibu vipi? And then afterwards, kama ilivyo kawaida yangu, nitawapa suluhisho la nini ya kufanya. Kwanza, tekniki za kuondoa maumivu ukiwa nyumbani. Pili, mazoezi ya kufanya ukiwa nyumbani mwenyewe ambayo yatakusaidia wewe kuepukana na hayo maumivu. Na kama haijatosha, kwa kuwa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa wale ambao watataka personal training program kwa ajili ya maumivu ya magoti, program hiyo au training hiyo itapatikana online.
Training hiyo itakuwa ya siku 5 tu. Ndani ya siku 5 magoti yako yatakuwa yamepona. Maelekezo ya namna ya kujisajili na training hiyo, malipo ya training hiyo na mambo mengine yote yanayohusiana na training hiyo nitayatoa chini kwenye description box. Hii series si ya kukosa. So chaji simu, nunua bando, kunywa maji, mwambie mwenzako twende tukakutane kwenye part 1. Asante, nawapenda sana na karibuni kwenye channel yangu.